Ali. Faqila, Mtume akaambiwa, yashtaki ainaihi, Ali leo hajaja, anayashtakia macho yake, yani anaumwa na ule ugonjwa unaitwa ramad, ugonjwa wa macho. La yakadu yubsiru yada, hata mkono wake hauoni, yani haoni tena, macho yamebana kabisa, hawezi akatizama akaona anachokitizama. Kwa hiyo Mtume huyo Ali unayemtaka hayupo, kana kwamba akichagua mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ituni bi, mleteni, mchukueni, mleteni, pamoja na ugonjwa wake wa macho, mleteni hivyo hivyo. Kenda akachukuliwa Ali ibn Abi Talib akaletwa mbele ya Mtume. Rawi alhadith anasema fabasaqa an-nabiyyu fi ainaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapuliza mpulizo uliokuwa na denda takatifu la Bwana Mtume katika macho yake, fabara, pale pale akapona Ali ibn Abi Talib. Katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale pale ugonjwa ukatoweka, akapewa bendera. Kwa hiyo hapa tumejifundisha kwamba rajulun yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kwanza ni Ali ibn Abi Talib kwa pale katika mazingira yale ambayo aliyohadithia Bwana Mtume, na yeye ndo alopewa bendera, akamkabidhi, akamwambia haya sasa kamata. Kauliza, ya Rasulullah, nipe sasa instruction namna ya kufuatilia jambo hili na kulifanyia kazi. Akamweleza mazungumzo mengi pale, nenda kawaite katika dini, walinganie, naam, kisha waambie majukumu yao ni nini. Lengo ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini wape dawa maneno kwanza kabla hujafanya kitu chochote. Wa huna baitul qasid, na hadithi yote hii lengo ni hili tu hapa ambalo nataka kulizungumza sasa katika hadithi yetu ya leo ya kujisomea baadhi ya mambo ambayo yataleta manufaa katika dini yetu. Lengo lake ni nini? Fa wallahi, anamwambia Mtume kumwambia Ali, na apa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, ikiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuongoza mtu mmoja tu akatoka Uyahudini kule, akatoka ukafirini kule kwa ajili yako wewe, yani wewe ndo ukawa sababu ya kumuongoza mtu mmoja tu. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am, khairun laka min humrin na'am, hilo kwako wewe ni bora kuliko ngamia wekundu. Kwa nini imetajwa ngamia wekundu hapa? Wanasema ulama na shurahu alhadith, lianna naqata alhamra, ngamia mwekundu wakati huo wa zama za Waarabu, kanat anfasu ma tamlikuhu alarab, katika mali njema nzuri bora yenye kupendeza kwa Waarabu wakati ule, ulikuwa ukiwa na ngamia rangi nyekundu, ukiwa naye tu ngamia huyo unaheshimika. Unaweza tukapiga mfano takribi leo watu waweze kufahamu. Mfano leo mtu akiwa anamiliki gari ya kifahari ambayo sisi tumezizoea labda V8 au Rolls Royce au Bugatti au Lamborghini, magari ambayo mengine hata hatujasikia, lakini ni ya kifahari mno. Kulimiliki moja tu watu wanakuheshimu, eh? Lakini sasa hayo yote achilia mbali, Mtume anamwambia Ali, Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako ni bora kuliko ngamia wekundu. Yaani maana yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Swali langu kwako ndugu yangu unayenisikiliza, ni watu wangapi wameshaongoka kupitia wewe? Au wewe ndo chanzo cha watu kuwapotoa na kuwatoa katika dini? Litafakari hilo na inshallah kesho utapata faida nyingine ya hadithi ya siku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.